Vita yetu si katika damu na nini?
Na nyama.
Na nyama. Ukipigana katika damu na nyama, utawakwaza ambao Mungu aliwatuma wakusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipigana katika damu na nyama, utakimbia kwa mchungaji ambaye Mungu amekupa akutunze na akulee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si kama umeelewa?
Amen.
Kuna watu wamekimbia makanisani, mahali ambako Mungu alimuweka kwa kusudi maalum.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyinyi si mna watoto?
Amen.
Kwani mwanao kila mtu anamnyonyesha? Kwa hiyo kuna baba, kuna mama katika ulimwengu wa roho, kuna baba pia. Haleluya.
Amen.
Tunaona mengi kwenye ulimwengu wa roho, na kutokuona ndiko kunakotufanya tugombane sasa na watu ambao Mungu aliwaleta maishani mwetu kwa ajili ya kutusaidia.
Amen.
Tuwakatae watu ambao Mungu ametupa.
Amen.
Tukatae msaada ambao Mungu ametupa. Tuwahukumu watu ambao Mungu ametupa. Tunawahukumu kwa nini? Kwa sababu wanayoyafanya sisi hatujajua kwamba iko roho nyuma yake.
Amen.
Hatupambani na ile roho, tunapambana na mtu. Kwa hiyo neno la Mungu linasema ya kwamba tunayo nini? Vita. Lakini hiyo vita sio katika damu na nyama.
Na nyama.
Mahali pengine Biblia inasema ingawaje tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya nini?
Ya mwili.
Ingawaje mambo yanatokea mwilini, lakini vita yetu sio mwilini. Vita yetu roho iliyokufanya ufanye hicho ulichofanya, roho ya nyuma yako iliyokupush.